Sogea kipaza tu hapo vizuri. Ha?
Zimeokoa watu wengi sana. Kwa sababu gani?
Oh yeah. Mm.
Kitaani sasa hivi watu wanavaa mitumba sana.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna mtu hata yani hawezi kwenda dukani kwenda kununua. Yani Watanzania wanapenda ile kitu. Kwa mfano sisi biashara zetu tunazofanya sisi, unaweza ukachukua mzigo sokoni ukawatembezea watu mitaani.
Mm. Yeah.
Unaelewa?
You okay?
Eh,
Kwa hiyo wewe unatembeza mtaani au kuna sehemu, kuna maeneo ambako unafanya hiyo biashara ndio unajua hapa Mgosi tunamkuta pale?
yani mimi sina kambi moja.
Mm.
Ya, kwa hiyo yani mimi naweza nikachukua mzigo kwamba naangalia soko kwamba Tanga kule Lushoto sasa hivi kipindi hiki watu wanavuna mipunga kule.
Kambi yako ni ipi? Mm.
Umeona bwana? Nachukua mzigo napeleka Tanga.
Mhm. Okay.
Nikiona Tanga kule kile kipindi cha mavuno kimeisha, natoka na Dar es Salaam nakaa naangalia ni sehemu gani ambayo naweza nikafanya biashara yangu.
Mm. Okay.
Yeah,
Na wewe unakuwa unatembeza, si ndio maana yake?
natembeza ya.
Hivi ile kwenye kukopesha. Kwenye kukopesha ile najua watu wengi sana wanakopesha huko mtaani.
Na
Wewe vipi? Unafanyaga kwenye michongo ya kukopesha watu?
kwanza bwana, mkopo mimi waga sifanyagi. Kwa sababu gani?
Mm.
Mimi nachukua mzigo labda wa 100,000.
Ndio.
Umeona bwana, nishajua kwamba faida yangu natakiwa nipate kiasi fulani ili niendeleze kazi yangu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukamkopesha mtu afu kesho mkuti, ina maana nakulostisha.
Hivi wanaokopesha vyombo, wanakopesha nguo, wewe na wewe, wao na wewe mnakuwaga na utofauti gani kati yenu?
Kwa kweli hata mimi mwenyewe sielewi kwa sababu gani unakuta mtu anakukopesha vyombo alafu yani kwa mfano wewe ni mpangaji, ya umeona bwana, umepanga tu kwenye nyumba yani, alafu unakopeshwa vyombo, kesho yule mtu amehama, uone amekulostisha sana.
Mm. Mm. Mhm. Mm. O, yani mm.
Na sijajua kwamba wao wanatumia mbinu gani kwenye kukopesha hao watu.
Hujawahi kujifunza labda kutafuta hiyo mbinu kwamba kumbe watu bwana wanawezekana tukopesheka na wapangaji nguo nini? Hujawahi kuomba mbinu hiyo na wewe mfanya biashara ambaye unazunguka mtaani?
Sasa swala la kumkopesha mtu, unamkopesha yule mtu ambaye unajua kabisa huyu ni mshikaji wako, ni mtu wako ambaye unajua hata kama unajua kabisa kwamba nikija nitamkuta sehemu fulani, sio mtu wa kuhamahama.
Mm.
Ndio unaweza ukafanya hivyo, yani kwa heshima.
Okay.
Kuliko kufanya kitu ambacho unamkopesha mtu hujui mtu ametokea wapi, umeona bwana.
Mm. Naombage hata NIDA wale washikaji.
Kwa kweli yani hata mimi mwenyewe nashangaa sana jamani. Hawa jamaa kumbe ni Muha eh?
Ah, mimi sijawataja.